Afraid of witchcraft.
Kuogopa nguvu za giza.
Stop being afraid of the power of darkness.
Acha kuogopa mapepo.
Stop being afraid of demons.
Acha kuogopa shetani mwenyewe.
Stop being afraid of Satan himself.
Hello.
Hello.
Sema siogopi tena.
Say, I'm not afraid anymore.
Sema tena.
I am not afraid anymore.
Nguvu ya giza na uchawi ni wewe kuogopa.
The power of darkness and witchcraft is you to fear.
Ukiacha kuogopa kwa kumwamini Yesu, hakuna uchawi utakuchezea.
If you stop fearing, I believe in Jesus. There is no alcohol that will play you.
Hakuna uganga utakuchezea.
There is no witchcraft that will play you.
Anza kufanya kile Mungu anachokuelekeza.
Start to do Jesus in the boat.
Hilo ni jambo moja.
That is one thing.
Unaweza kuwa na Yesu ndani ya mashua, lakini bado upepo ukakupiga, bado upepo ukakusumbua, na ukasema kwa nini?
You might have Jesus in a boat, but still wind might strike you. Still wind might trouble you. And you say, why?
Na Yesu yuko ndani ya mashua.
Jesus is in the boat.
Issue sio kuwa na Yesu mashuani.
The issue is not to be with Jesus in the boat.
Issue sio kuwa kanisani.
The issue is not you being in church.
Issue ni kujua Yesu ni nani.
The issue is to know who is Jesus.
Sema amen. Ndio maana watu wengi wanasema mbona mimi naomba, mbona mimi nafunga, mbona Biblia ninayo, tena wakati mwingine nailalia kichwani, lakini bado wananiminya na Biblia.
Say amen. There are many people say, why am I praying, I'm fasting? I have the Bible. And sometimes I sleep with it in my head. But still they press me with my Bible.
Issue sio kuwa na Yesu kwenye mashua.
The issue is not having Jesus in the boat.
Issue ni kumjua Yesu uliye naye.
The issue is knowing Jesus who you have.
Issue sio kuwa na Yesu kwenye chombo.
The issue is not having Jesus in the vessel.
Issue ni Yesu kuwa moyoni mwako.
The issue